Asante sana. Kwa jina ninaitwa Jojina Nyamboko, ni mwanachuo wa mwaka wa tatu Chuo Kikuu Kishiriki cha Mtakatifu Mihayo Tabora, kinajulikana kama MUCTA. Lakini pia mimi ni makamu wa rais mstaafu wa serikali ya wanachuo. Lakini pia ni kamishna wa watu wenye mahitaji maalum TAHLISO kwa mwaka 2023 2024 ambao nimepata uteuzi mwezi wa tano, nikiteuliwa na Mheshimiwa Maria Thomas, ndio rais wa Jumuiya ya Taasisi Elimu, Jumuiya ya Taasisi Elimu ya Juu Tanzania. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametupigania na ametuongoza toka tumepanga safari hii na tumefika hapa Buhangija, jina lake Mungu litukuzwe. Lakini ninamshukuru Mungu pia kwa namna ambavyo tumeweza kushirikiana na viongozi wa serikali ya wanavyuo kutoka vyuo vya Tabora. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa namna ambavyo wanachuo wenye mahitaji maalum wameweza kujitokeza kutoka Tabora kujumuika nasi katika safari hii ya kuja hapa kuona wanafunzi wa shule ya msingi Buhangija. Safari hii imekuwa na matumaini na kunipatia faraja katika nafsi yangu, kwani ni jambo jema ambalo tumeendelea kulitenda na hata Mungu anapenda iwe hivyo. Mimi binafsi ninapenda kumshukuru Mungu sana. Ni kwa nini tumeamua kufanya hivi? Tumeamua kufanya hivi sisi kama mimi kama kamishna wa watu wenye mahitaji maalum TAHLISO, ninalo jukumu la kuweza kuhakikisha wanafunzi wanasoma vizuri, wanapata kile ambacho wamekuja kukifuata. Lakini ninatamani kuona wanatoka kwenye ile ngazi moja kwenda kwenye ngazi nyingine. Nikiwa kama kamishna ninayeshughulika na wanafunzi kutoka vyuo vyote Tanzania, ninajua hawa wanafunzi watasoma, watakuja kuwa ni wanachuo wa kesho. Kumbe kama ni wanachuo wa kesho, iko haja ya sisi kuwaendeleza kwa kuwapatia ushauri na kuwaonyesha ni njia gani wanatakiwa wapite. Lengo la ziara hii ni kuja kuwaonyesha upendo watoto wenye mahitaji maalum kwamba jamii inawathamini na sisi pia tuko miongoni mwa jamii tunawathamini. Lakini bado serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan na jopo lake wanawathamini, na ndio maana wanawapatia mahitaji yao ya kila siku na kuhakikisha usalama wao na wao wanaishi salama. Lakini pia jambo jingine ni kuja kuwapa hamasa katika masuala ya kitaaluma. Ndio maana tumeambatana na wanavyuo wenye mahitaji maalum kutoka mkoa wa Tabora. Lengo ni kuja kuwapatia hamasa na wao wahamasike ili waweze kusoma wafikie level ambazo wengine wamefikia. Hii inaendana sambamba na kuondoa dhana potofu miongoni mwa watu wenye mahitaji maalum. Wamekuwa wakiamini ya kwamba watu wenye mahitaji maalum sisi tunafika darasa la 7 tu. Lakini tumekuja na watu ambao wametoka chuo kikuu, vyuo vya kati, ardhi, wanasoma mambo ya afya. Hii iwaonyeshe kwamba hawataki kukomea darasa la 7 tu. Wanatakiwa wasome mpaka form 4 na form 6 na kesho wawe wanaajirika sehemu yoyote na waweze kuchangia katika pato la taifa katika kukuza uchumi. Lakini namba tatu na la mwisho, tumekuja pia kuwaona kwa kuwasalimia na kuwapatia vitu baadhi, ambapo tumeweza kuchanga na kupata vitu baadhi. Mfano tumekuja na sabuni, tumenunua pedi kwa watoto wa kike, tumenunua madaftari, tumenunulia juisi, lakini bado tumeweza kuwanunulia yeboyebo ama viatu vitakavyoweza kuwasitiri. Lakini bado kuna nguo watu wamechanga. Vyote hivyo tumekuja navyo, lakini ni vichache, tunaomba tu waweze kupokea. Ndugu mwandishi wa habari.
Maeneo ni mengi ambayo yana vijana ama wanafunzi ambao unatoa wito gani pia kwa watu wengine?
Wito wangu kwa jamii na kwa watu wengine wa Tanzania hii na ulimwengu mzima ni kwamba tuendelee kuwathamini watu wenye mahitaji maalum. Watu wenye mahitaji maalum pia wanaweza, wakiwezeshwa, wakiendelezwa, kwani tumeona wana vipaji mbalimbali, wanatumika na wana uwezo. Kwa hiyo wito wangu, jamii kwanza iwape nafasi, iwaendeleze kwa kuwapatia haki zao za msingi, iwapatie haki za elimu, lakini baada ya hapo jamii iwaamini katika utendaji kazi kwamba na wao wanaweza. Tumeshuhudia hapo watu ni wapiga vinanda, tumewaona, tumeshuhudia watu ni wanasheria, tumeshuhudia watu ni walimu. Wote hawa ni wenye mahitaji maalum lakini wanaweza. Hata mimi hapa ni mwenye mahitaji maalum nikiwa na mkono mmoja, lakini bado ninaweza kuplay part na ninaweza kufanya mambo vizuri na nikafanya vitu kwa ufanisi. Kwa hiyo jamii iwaamini watu wenye mahitaji maalum, iwathamini na iwatunze, iwaendeleze kitaaluma ili na wao waweze kufikia lengo lao.
Kamishna, shule za watu wenye mahitaji maalum ni nyingi. Kwa nini mmeamua kuchagua ni Buhangija?
Okay. Tumeamua, ni kweli shule za watu wenye mahitaji maalum ni nyingi, sehemu nyingi, hata Tabora zipo nyingi, lakini tumeamua kuchagua Buhangija kwa sababu moja, tumeona pia pale Tabora kuna wanachuo wanaosoma pale wametokea Buhangija, wakatu influence pia kuja kuwatia moyo wadogo zao waliobaki. Lakini mbili, tumeona shule ya msingi Buhangija pia ina idadi kubwa ya watu wenye mahitaji maalum. Wako watoto 195. Hawa ni wengi sana na wanaishi sehemu moja. Tukaamua pia tuwaone. Lakini pia mwaka jana kuna bweni liliungua hapa ambalo pia kuna watoto watatu ambao walipoteza maisha kwa mujibu wa taarifa ya afisa elimu. Kwa hiyo ni vizuri pia tuje kuwaona hawa watoto wenzetu. Lakini pia kwa kuwa tuko mbali, wako mbali sana na vyuo hivi, ilikuwa ni vizuri kuja kushare nao upendo, watambue kama watu wako mbali wanawathamini kiasi hiki, basi jamii inawathamini kwa kiasi kikubwa.
Okay, asante.
Wito wangu, natamani wanafunzi hawa pia wanapotoka hapa wakumbuke chuo cha Sauti kilichoko Tabora. Ni chuo ambacho kinatoa elimu maalum kwa ngazi ya certificate, cheti, diploma, bado na degree na bado pia inakuanzisha masters. Kwa hiyo waweze kusogea pale wajiunge kwa ajili ya kupata taaluma mbalimbali.